Akasema, hey, kama ni Mungu hapa Mungu hayupo. Unajua kina mama ndio wa kwanza wakata tamaa. Mkisimamaka kwenye imani mnasimama kweli, na mkiamua kufadhaika mnafadhaika kweli kweli. Haleluya. Sisi wa baba ni wagumu kuokoka kuliko wa mama, lakini baba naye akiamua kuokoka baba ni kipaumbele. Haleluya. Mke wa Ayubu akaangalia akasema, oh, hii sio mateso. Akamfuata mume wake akamwambia, sasa tunamwomba Mungu, angalia tulikuwa na mifugo, angalia tulikuwa na mashamba, angalia tulikuwa na watoto, kila kitu kimefanya nini? Sasa huyu Mungu unayemwomba wewe yuko wapi? Haleluya. Sasa basi Mungu angelikuwepo basi angekuponya, lakini na wewe mwenyewe unaendelea kutabika tu. Ayubu akaangalia, akamcheki mke wake, akasema huyu ni shetani kaingia ndani. Haleluya. Sikia nikwambie, kuna muda mwingine hata mume wako anapokuja na maneno, sikiliza yale maneno. Ukiona maneno yampendezi Mungu, sema wewe ibilisi toka. Unapomwona mke wako anakuja na maneno ambayo yampendezi Mungu, sema ibilisi toka. Kwa sababu watu siku hizi wengine wanashawishika kupitia ndoa. Mtu alikuwa amesema vizuri tu kwenye neno la Mungu, kupata na jaribu kidogo. Sasa baba fulani, yaani unaendelea kutokujaribu, wenzako wanaenda kwa waganga wanafanikiwa. Sasa Mungu wako hamna chochote. Mganga mwenyewe akifanya dawa anamwangalia. Akasema, hey, kama ni Mungu hapa Mungu hayupo. Unajua kina mama ndio wa kwanza wakata tamaa. Mkisimamaka kwenye imani mnasimama kweli, na mkiamua kufadhaika mnafadhaika kweli kweli. Haleluya. Sisi wa baba ni wagumu kuokoka kuliko wa mama, lakini baba naye akiamua kuokoka baba ni kipaumbele. Haleluya. Mke wa Ayubu akaangalia akasema, oh, hii sio mateso. Akamfuata mume wake akamwambia, sasa tunamwomba Mungu, angalia tulikuwa na mifugo, angalia tulikuwa na mashamba, angalia tulikuwa na watoto, kila kitu kimefanya nini? Sasa huyu Mungu unayemwomba wewe yuko wapi? Haleluya. Sasa basi Mungu angelikuwepo basi angekuponya, lakini na wewe mwenyewe unaendelea kutabika tu. Ayubu akaangalia, akamcheki mke wake, akasema huyu ni shetani kaingia ndani. Haleluya. Sikia nikwambie, kuna muda mwingine hata mume wako anapokuja na maneno, sikiliza yale maneno. Ukiona maneno yampendezi Mungu, sema wewe ibilisi toka. Unapomwona mke wako anakuja na maneno ambayo yampendezi Mungu, sema ibilisi toka. Kwa sababu watu siku hizi wengine wanashawishika kupitia ndoa. Mtu alikuwa amesema vizuri tu kwenye neno la Mungu, kupata na jaribu kidogo. Sasa baba fulani, yaani unaendelea kutokujaribu, wenzako wanaenda kwa waganga wanafanikiwa. Sasa Mungu wako hamna chochote. Mganga mwenyewe akifanya dawa anamwambia